Hayo wafanyikazi wameadhimisha siku ya Labour Day mwaka huu nyumbani kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ambao umesitisha shughuli za kawaida kote nchini. Steve Shitera alitangamana na baadhi yao na kutambua kuwa ugonjwa wa COVID-19 umekuwa na athari kubwa maishani mwao.
Upweke katika bustani ya Uhuru Park ni kinyume na mbwembwe ambazo hushuhudiwa hapa tarehe 1 mwezi Mei katika maadhimisho ya siku ya wafanyikazi duniani. Wengi wakinufaika na angalau nyongeza ya mishahara, lakini mwaka huu mambo ni tofauti. Katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben tunakutana na Chris Luka nyumbani kwake akifuatilia kwa karibu hotuba ya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kwenye televisheni.
Unable to make any demands.
Matumaini yake akiwa ni kwamba atapata afueni.
Hii siku kwangu inakwanga ya maana sababu mazingira ya wafanyikazi inaongelewa. Hii Labor Day ile ya siku zingine tunaendanga kuangalia vile mambo iko, lakini saa hii hatuwezi enda mahali, tuko kwa nyumba naangalia tu kwa TV.
Without the worker,
Jirani zake nao wanaamua kusikiza hotuba hiyo iliyopeperushwa moja kwa moja kutoka Ikulu kupitia kwa redio.
to rescue our tourism sector.
Nicholas Munyao, fundi wa nguo eneo la viwandani, alikuwa na matumaini ya kupigwa jeki la mshahara. Kutokana na janga la Corona, kampuni iliyomwajiri imemkata asilimia 75 ya mshahara wake kwa kuwa biashara imefifia.
Watoto wanataka kukula, pesa ni kidogo, nyumba zinataka kulipwa, hatuna pesa. Sasa tuko kwa shida sana. Hii Labor Day nilikuwa natarajia maongezo ya mshahara, lakini kulingana vile iko hakuna maongezo. Sasa naomba serikali tuangalie sana, sisi tunakaa kwa vitongoji.
Winfred Wandia naye hana mbele wala nyuma, kwani ni miongoni mwa wale waliosimamishwa kazi kutokana na janga la Corona na hana lolote la kusherehekea siku hii muhimu ya wafanyikazi duniani.
Hii Labor Day sioni kitu watu wengi wana celebrate juu watu wengi obviously wako nini, wako jobless saa hii. So hata sioni ikiwa na maana kwa watu wengi.
Katika mtaa wa mabanda wa Kibra, walemavu angalau walikuwa na sababu ya kusherehekea sikukuu ya Labor Day baada ya kupata msaada wa kuwakimu wakati huu mgumu wa COVID-19. Labor Day kwa wafanyikazi wengi humu nchini si Labor Day bila nyongeza ya mshahara, na tangazo kwamba hawataongezewa chochote mwaka huu ni suala ambalo limewavunja moyo wakati huu wanapokabiliana na makali ya COVID-19.